Bila boya. Wana mifala au sio? Wana mimi mchumba au sio? Unachukulia baridi. Una mifala. Mimi sio mchumba kama unavyonifikiria wewe, afu mimi sio boya. Mimi ninavyokuambia nakupenda ujue inamaanisha. Hatuna maduka noma nitoke vitambo. Wewe boya nini? Unanionaje mimi kitobo mmoja wewe? Wewe mguu wako mguu wangu mpaka tulia. Mguu wako mguu wangu mpaka magetoni. Kitobo ya ongoza njia. Ongoza njia, pita mbele.
Kovu funga jeraha, maumivu nakosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, usili nzito lonayo, kutendwa natendwa, kuacha nashindwa, ndo inaniumiza.
Tembea.
Wewe Maua. Maua.
Wewe ni mwanga wa kila asubuhi, moyo wangu umekushika, siwezi kuachi.
Yaani unalala mpaka saa hizi we mtoto we. Maua. Maua, unajua unanishangaza kabisa we mwanangu. Hivi ni mwanamume gani atakayekuja kukuchumbia wewe akuoe na tabia zako hizo? Eh?
Kwanza mnakuwa mnamwamshamsha mtu asubuhi asubuhi mapema, tena nataka aoshe vyombo. Mimi siwezi kuosha hivyo vyombo, nimechoka.
Huwezi kuosha vyombo. Nani akuoshe? Nani akuoshe hivyo vyombo?
Mama, mimi nimechoka na hivyo vyombo, mimi siwezi kuosha. Kama vipi na kaka naye aje aoshe, mimi nimechoka.
Kaka yako kabisa ndio aje aoshe vyombo, mtoto wa kiume. Aoshe huko hapo.
Mimi siwezi.
Kwa hiyo hata ukiolewa utakuja kusababisha umeshazoea mazingira eti kaka anaosha vyombo na mume wako akuoshee vyombo. Ndio mimi nilivyokulea hivyo. Eh? Wewe mbona unataka kunipanda kichwani?
Kwani kila siku mimi tu, kaka yeye hawezi kuosha, mimi nishachoka.
Bi mkubwa, shikamoo.
Marahaba.
Vipi hapo, mbona nasikia mikelele tokea asubuhi, niko humo ndani mikelele kibao.
Mikelele kuanzia asubuhi baba. Mwanamke anaamka saa hizi. Hata vyombo havijaoshwa. Mimi sijawahi kuona watoto wa kiume wakafanya kazi za kuosha vyombo. Ukatutafutia hela ya kula, halafu uje uoshe vyombo. Kweli hiyo inakuja?
We Maua.
Inakuja?
Kwa hivyo ndivyo unavyofundishwa hapa nyumbani au sio? Kuona bibi mkubwa mimi ndio nije nioshe vyombo. Yaani mimi nikatafuta chakula, sawa? Nihangaike katika mitikasi yangu, niingie katika mishemishe zangu, sawa? Ni force nije nikuoshe na vyombo, au sio? Unaleta dharau, unachukulia poa. Wawe Maua. Hizo dharau ambazo unaleta wewe mtoto atakuja nikupige, nikukande, nikuponde. Kwa hiyo unachukulia baridi. Wewe mitikasi gani ambayo unaleta unachukulia poa au sio?
Ingia ndani, msamehe, msamehe. Mwache usimpige. Atafunzwa na ulimwengu. Mtoto asiyefunzwa na mamae hufundishwaga na dunia na ulimwengu.
Bi mkubwa, kaa na mwanao mwambie. Dharau, hakuna kitu sichokipenda mimi kama dharau. Hii miusho ambayo anakuja kuleta hapa tamponda mwanao, tamkinda. Sema nini, sio kesi.
Utakuja kwenda kufungwa bure. Anayeshindwa kufunzwa na wazazi wake anafunzwa na dunia. Usije ukamkanda, matokeo yako napelekwa gerezani. Nikose hata na kwa kuletea ka ugali hapa.
Wewe ni mwanga wa kila asubuhi, moyo wangu umekushika, siwezi kuachi. Mapenzi yako ni zawadi ya thamani, na kuahidi.
Mume wangu. Mwevi.
Naam.
Mume wangu, mbona unakuta muda mrefu uliotikia?
Bwana mke wangu kwa namaliza kuvaa shati tu.
Okay, poa, tuachane na mkono ule chakula.
Mume wangu, kimaliza kula hapa naelekea kazini.
Hata mimi ulipokuwa unaniita umenikurupua ndani kwa najiandaa kutoka.
Sawa. Mume wangu anafurahisha. Mbona umefunga shati?
Si nimekuambia hapa.
Basi sijamaliza kula kwanza nitakutengeneza.
Mambo shwari. Naitwa Abdul, sio mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Tina.
Oh, Tina, jina zuri. Ah, samahani, unaweza kunisaidia namba kwa simu kama utojali?
Sasa mbona unaombea namba bafuni?
In short sio kesi tu. Nigie namba kwa simu nikitoka mimi nitakucheki.
Basi sawa.
Sasa unaona niko bafuni, sijaja na simu huku. Ungechukua namba yangu afu mimi nikitoka nitakupigia.
Haya poa.
Andika basi. 06
06
75 12 552.
12.
Haya. Nipigie sasa kabisa ili mimi nikitoka nitaikuta.
Haya.
Ndio kama hivyo wadogo zangu. Si unajua tunapoingia katika mitikasi hakikisha unakaza. Wale wajomba wana huruma na sisi hata kidogo. Afu mnaleta meusho, mnaingia kupiga mali kizembe. Ukija kukamatwa na kuwaje? Sasa wewe ndo mzembe mzembe sana wewe mdogo wangu. Kwa wewe sometime unakaza, sometime unakuwa makini one time moja.
Baridi.
Sijui unanielewa?
Hivyo basi mimi sielewi, si unajua hela ile tikeli. Mimi nikifika mtaani nimekaushwa, yani ile kuleta mizinguo mimi nakukata, si unajua.
Mtu kizembe unaingia mzee siku unakuja kuingia mbaloni. Ukienda kule utuo mwanangu. So poa, wajomba wanagonga vibaya, wajomba wale hawana huruma na sisi hata kidogo.
Nadhani wewe mwenyewe unanijua. Oga mdogo wako sina mambo ya kizembe. Mimi mwenyewe muone. Ujue na uoni sikuanza leo wala ja. Sema uelekeze mdogo wako hapo. Kwa sababu hawezi kunishika kizembe.
Sio mdogo wako, wadogo zangu wote, afu mimi nawatakia maisha mema. Si unanielewa? Maisha mema.
Vijana, habari yenu? Kuna kitu kidogo nitaka tushauriane wadogo zangu. Unajua Mwalimu Nyerere, au tutaje jina lake kwa kirefu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alikuwa anapambania uhuru wa taifa hili, alikuwa na umri kama wa kwenu kipindi anatafuta uhuru wa nchi hii mpaka wewe leo umefikia hapo. Lakini cha kushangaza ni nyinyi, umri wenu wa kupambania taifa hili kukuza uchumi, nyie mnavuta bangi. Ningewasihi ili kuonesha uzalendo wetu ni kujenga uchumi imara wa nchi hii. Twendeni tukatafute maisha, tujiboreshe sisi na nchi yetu. Maanake utalipa kodi, nchi yetu itazidi kukua. Sawa? Alafu unaandaa mazingira ya wewe uzeeni, umri unakwenda. Sasa ninapokuwa na washauri, mnabidi na nyinyi mbadilike.
Muda wa kuvuta bangi tunaua nguvu ya taifa. Hem, tujitahidi tukafanye kazi.
Sema nimeenjoy sana mpenzi wangu. Yaani sikutegemea kama itakuwa haraka hivi. Kwa sababu tumekutana juzi tu, leo ushakuja nyumbani. Kwa hiyo naweza nikakusifia, lakini pia umenifurahisha sana, umenifanya nimeenjoy. Nisiwe mchoyo wa fadhila kwa sababu nimeenjoy kinoma. Yaani mtu akikuangalia kwa nje hivi hawezi kukuzania. Kwa shughuli tulioifanya hapo. Ah, we no. Alafu unajua kuna hili swala hapa kuhusu na mume wako. Unajua linanikata sana. Kama jana muda ule nakutafuta, nakwambia utokee nyumbani, unaniambia sijui siwezi kutoka, sijui mume wako. Ulikuwa unanikata kinoma. So mimi nilikuwa naomba ufanye mpango basi hata uje tuishi wote. Ili nikiwa na shida na vitu kama hivi hapa ninavipata kwa wakati.
Wewe ondoa shaka, hilo lisikupe shida. Sawa.
Sawa.
Ila sema nini? Mimi acha niwahi. Niwahi nyumbani niende nikamwangalie
Nani?
mume wangu.
Okay, sawa.
Basi sawa.
Oh.
Ameenda wapi huyo?
Huu muda mnaochezea huu baadaye mtautafuta. Ni muda wakati itakiwa mkae vitako majumbani kwenu, wajukuu wanawasumbua huku mali zimeendelea kuzalishwa. Sasa saizi ndio itakiwa umri wa kuzalisha mali mmekaa. Ikifikia umri wa kukaa, jamani, mimi sijapenda kitu hichi. Na wasii kama wadogo zangu, kama ndugu zangu au Watanzania wenzangu, wazalendo wa nchi hii, huu ukaaji wa kuendelea kuvuta bangi vijiweni hautufai. Naona mnanisikiliza, hamtaki kunipa ushirikiano. Asanteni, najua mtabakia mnatafakari.
Mtu anakuja na pala maskani anaanza kuongea. Habari hiyo sijui Julius Kambarage Nyerere, sijui kafanya hivi na hivi. Yaani unakuja na pala lako maskani unaanza kupiga mikelele. Afu mzee sio mara ya kwanza unajua anatufuatilia sana. Oa we, kuna dai moja nitakuja kuruka naye mtabaki mnashangaa hapo maskani, unajua naitadharau. Dakika mwisho naitadharau ujue. Oh, kutafuta maisha sijui hivi na hivi. Katafuta maisha na maisha gani? Oa, hao wakina Nyerere walikuwa na akili kichizi. Sisi akili saizi hatuna. Hao watu wakubwa, watu wazito. Dakika za mwisho nakuja hapo, sijui hivi na hivi na tumbo lake wewe. Sema nimemstiri. Sema baridi sokes tutajua.
Habari ya saizi mume wangu. Vipi? Kuna shida?
Hakuna usalama hapo. Ulikuwa wapi Na ndo unarudi saa hizi?
Nilikuwa kwa shoga yangu mara moja, tulikuwa na miadi naye. Alafu niliona nisikusumbue, ulikuwa umelala. Kwa hiyo ndo nikawa nimetoka mara moja kwenda kumwangalia.
Aliyekushauri wewe kwamba mumeo akiwa amelala hustahili kumuaga na unatoka tu nani?
Hapana, niliona nitakusumbua.
Saa hizi saa 5. Mimi nimekaa hapa na kusubiri. Alafu hapa ndani tunatumia ufunguo mmoja tu. Hivi kama ningekuwa nimetoka na nimeenda, saa hizi wewe ulikuwa umerudi, ungeingia wapi?
Nilijua sitochelewa. Alafu niliacha nimeandaa kila kitu mezani, na ndo maana nilipofika kule nikakuta mambo yamekuwa mengi, kwa hiyo ikawa imenani.
Hebu jitahidi kuendana na maisha yako. Vitu vingine vitakupotezea amani.
Nimekuelewa mume wangu, naomba unisamehe, sitarudia tena.
Sio kila kitu mpaka tuanze kuvutana vutana. Sawa. Mimi nimekusamehe.
Basi sawa, ngoja mimi nikaendelee na kazi nyingine.
Sawa.
Wewe ni mwanga wa kila asubuhi, moyo wangu umekushika, siwezi kuachi. Mapenzi yako ni
Mambo.
Poa.
Unaongea na Bandidu Kitengo hapa, sijui unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Oh, unaitwa Ana. Okay, naona uko lesi sana, afu mwenyewe niko busy kichizi. Niko naomba unisaidie namba kwa simu kama hutojali.
Sina simu.
Hauna simu. Na kwa mazingira hayo unaishi mtaa gani?
Naishi mbele kidogo pale kutoka nyumba nyeupe inayofuata.
Ah, mtaa huu hapo mbele hapo, si ndio? Okay, kama una simu sio kesi. Tutajua.
Halo. Subiri kidogo nakupigia.
Hi? Wechula vipi? Wewe si ulisema una simu wewe? Au mpaka muibie hivyo vitambo ndo mseme kama mna simu? One time moja mtakuja muibie hivyo visimu vyenu hivyo ndo mwanze kupiga kelele. Oh, mwizi nimeibiwa. Oya wewe. Unarusha kichizi.
Hi? Wewe kaka vipi? Kwani kesi? Unalazimisha? Si mali yangu na yeye ya kukupa namba au kukunyima namba. Kwa hiyo usinilazimishe. Sawa? Muone kule.
Wewe ni mwanga wa kila asubuhi, moyo wangu umekushika, siwezi kuachi. Mapenzi yako ni zawadi ya thamani, na kuahidi na kuchagua.
Mwanangu
Moyo wangu
Umependeza mwanangu.
Asante mama.
Na shule.
Nzuri, shikamoo.
Ngoja nipokee mzigo mwanangu nipeleke ndani.
Hapana mama, kwanza nimechoka.
Marahaba, marahaba. Umechoka mwanangu. Hebu pumzika.
Kwanza mama.
Jamani.
Mama, za siku wazima.
Nzuri mwanangu. Wazima wote.
Mama, nilikuwa nimekumisi.
Mimi je mwanangu? Yaani nimesha kukumbuka mwanangu.
Mama, Maua yuko wapi?
Hawakatoka.
Na kaka je?
Kaka yako saizi awepo. Hivi umjui Bandido? Hii mishe mingi kuonekana hapa mpaka usiku usiku. Aha.
Ni hatari mama, mimi nishachoka, nimechoka, safari ngumu. Mama, mimi hapa nataka kwanza nioge maana nasikia na joto.
Ngoja nikakutafutie maji mwana.
Mama, swala la maji acha nikachukue tu mwenyewe, maana shogangu nishaanza kuona nywele zako zenyewe naziona zishakuwa rangi mbili. Usijali shogangu, mimi naenda mwenyewe kujichukulia maji.
Ni ndani mwenu mwanangu. Haya, ingiza na mzigo wako mama.
Mama, nimechoka sana kwa kweli.
Haina shida. Mama yako nilishaanza tena kuzeeka.
Mama, sasa ulikuwa umepika nini?
Nimeshachoka. Utakiona tu humo kwenye chungu mwanangu. Hata usijali.
Haya mama bwana.
Tulia wewe mchumba. Unachukuliaje mimi? Unachukulia mimi kinega kama wewe au sio? Unachukulia mimi shoga kama wewe au sio? Oya, mimi naitwa nani?
Zero.
Mimi naitwa nani?
Zero.
Mimi naitwa nani?
Zero.
Kwa nini umenitaja bwana?
Sikutaja kama mkubwa.
Kwa unachukulia mimi shangazi yako? Waoshe kunikuta mimi naongea na shangazi yako. Nishakuchoka na dada yako, wewe kuba babako wewe. Oya, tulia. Kwa nini umenitaja mshamba?
Sikutaja.
Wewe unachukulia mikono eh?
Sikutaja kama mkubwa.
Unachukulia mimi hizi eh? Unachukulia mimi basha yako eh? Kwa nini unanitaja mwanangu?
Sikutaja.
Wewe kwa nini umenitaja? Wewe. Wewe tulia. Wewe tulia. Kausha. Wewe nakukanda sasa hivi. Tulia. Kwa nini umenitaja?
Sikutaja.
Wewe mshamba nini wewe mtoto? Wewe unachukulia mimi kinega kama wewe au sio? Wewe chupi tu. Si unanipata? Wewe chupi.
Chupi.
Wewe nani?
Chupi.
Wewe nani? Chupi. Kubaba bako. Kwa nini umenitaja? Kwa nini umenitaja?
Sikutaja. Sikutaja.
Wewe. Inuka. Inuka. Wewe. Kwa nini umenitaja? Wewe nitakukata. Wewe. Kwa nini umenitaja?
Nakwambia kweli kama mkubwa.
Ah, sema. Sema.
Wewe jamaa anakinda ponda kama mkubwa, niliponda sana.
Kwa hiyo
Ndio kutaja. Alinichoma na vichungi vya sigara, kwa nilishindwa kuvumilia.
wewe mtoto mshamba nini wewe? Wewe chupi eh? Hivi mtu anakukinda, anakukanda, anakuponda, anakuchoma na vichinga vya sigara ndo unanitaja? Wewe nisikilize wewe mtoto. Wewe nisikilize kwa makini. Umeona ile maskani ile pale?
Sameka mkubwa.
Umeona ile maskani ile? Ione kama kituo cha polisi. Ione kama kituo. Ione kama kituo. Ione kama kituo. Ione kama kituo. Ione kama kituo cha nini?
Ya polisi.
Wewe, hii namba sio. Shanaelewa? Hii namba?
Sio.
Hii namba sio, nisikuone maskani tena. Mshamba wewe. Tembea fala wewe. Chupi mchumba wewe. Kuba babako. Wanachukulia mimi namba hizi. Wanachukulia hizi. Mshamba wewe. Wa mwanangu twenzetu. Chumba.
Halo? Mume wangu niambie. Ah, leo nipo kazini. Unataka kutoka? Sawa, si ungenisubiri kwanza kidogo, si unajua leo niko na kazi. Oh, okay, basi poa. Utanikuta nyumbani. Okay, babe. Okay, bye. I love you.
Okay.
Jema.
Njoo. Vipi? Safi. Uko poa? Uko poa. Nashukuru, nimeona nimepitia, naona sasa hivi biashara inaenda vizuri. Nimejitahidi. Mwezi huu kweli nimepambana mahitaji sana. Naomba ujitahidi sana uendelee hivi hivi. Sawa?
Sawa madam.
Kwa naomba jitahidi zaidi. Sawa mama?
Sawa madam.
Basi mimi nataka nielekee nyumbani, maana si unajua sina mdada wa kazi.
Sawa madam.
Alafu na nguo nyingi sana chafu na shemeji yako anatoka, sio anaenda wapi. Basi bye. Okay.
Naona siku hizi unanizoea sana wewe. Hivi mimi kutoka kazini na kufikia nje nyumbani kwangu? Yaani mimi natoka na kutoka nafikia nje nyumbani kwangu? Eti kisa wewe umetoka bila taarifa? Ina maana na wewe una mamlaka kwenye hii nyumba, si ndio? Mimi ni mume wako tu, ukitoka nipe taarifa. Hivi umepitwa na nini wewe? Mbona ukuage hivi? Kipindi kile ulifanya jambo, afu baadaye ukasema oh, nisamee. Haya, na leo utasemaje?
Sawa mme wangu, nakiri nimekosea, lakini naomba unisamehe.
Okay, sawa, nimekusamehe. Nimekuja na mfuko pale. Nirekebishie mambo yangu, mimi niko ndani. Ila hili swala lisijirudie tena. Endapo likijirudia, utauona upande wangu wa pili.
Wanaume wengine bwana, kukaishana tu saa hizi. Watu tumetoka huko na michoko yetu, alafu anaanza kusema sijui nini na nini, kawa kwenda karudi kwamba yeye hana mikono.
Oa, oa, sikia. Baridi. Tupe ladha mwanangu.
Studio.
Twende.
Ibilisi alinipanda sangefanya nini?
Ah!
Nilijikuta najitetea sababu napanga kiunoni, ila fande sio kwamba nauza mimi mwenyewe nauziwa,
Hatari. Mimi mwenyewe nauziwa, ila kesi ya lobali afande nilisingiziwa.
fande sio kwamba nauza mimi mwenyewe nauziwa.
Oa, oa we. Umeua mwanangu. Oa, oa mtoto kaua.
Mimi najua.
Unajua kabisa mwanangu.
Sikia.
Yaani
Kesho studio mwanangu unaingia.
Kesho studio hapo ndio penyewe sasa, hapo muongea.
Kesho unaingia studio. Mwanangu umetisha.
Jamani, habari zenu? Nilikuwa nataka tuje tushauriane kama vijana wenzangu mambo mawili matatu. Mimi na mambo mengi tu ya kuongea na nyie, hasa ni swala la kujitambua. Sawa? Unajua nchi zote zilizoendelea uti wa mgongo ni mtoto wa kiume, yaani kijana kama wewe. Sawa? Sasa huu muda mnaovuta bangi hapa, wakati wa kuzalisha mali na kukuza uchumi wa taifa tunaupata wapi? Manake mataifa yote yaliyoendelea na vijana walio imara, strong, wenye nguvu, na nyie ndo nguvu kazi. Sisi tunaelewana hapo?
Sasa mnapovuta bangi hapa, wakati Mama Samia ametengeneza viwanda vinahitaji vijana ili kuzalisha mali, kukuza uchumi wa taifa. Angalieni India, watu wamepambana marais kutafuta uhuru. Ukimsikiliza Mahatma Gandhi, ukiangalia South Africa unamwangalia Nelson Mandela. Sawa, kafanya nguvu kubwa hadi kupata uhuru wa taifa ile, kaingia jela. Lakini wewe utapelekwa jela kwenye mambo ya kipumbavu ya kuvuta bangi tu, kukaba watu. Sasa hivi hilo taifa linakuwa la wajinga na wapumbavu kiasi gani? Vijana tubadilike, twendeni tukakuze uchumi wa familia zetu na uchumi wa taifa kwa pamoja, ili tutengeneze taifa lenye nguvu.
Sema nini mwanangu? Nimeelewa mwanangu, somo lako zuri.
Basi nyie ndio vijana wazuri, na mimi nitakuwa najivunia vijana kama nyie ambao mmekubali ushauri wangu, sio kama vijana wengine ambao tunagombana nao, tunapigishana nao kelele.
Baridi Mahatma Gandhi.
Tufanyeni kazi.
Sema nini? Mimi nimeelewa somo lako mzee.
Asante sana kijana, najua tutakuwa tunabadilika kwa pamoja.
Mimi nataka nikuunge mkono, umeongea kitu mantiki sana. Sema nini? Wauni, oya mwanangu wewe una kazi?
Sina kazi.
Unataka kazi gani?
Waziri.
Oi, oi, oi. Wewe unataka kazi gani mwana?
Mwenyekiti wa mtaa babu.
Mwenyekiti wa mtaa, mimi nakuja kuwa rais wako. Sema nini? Unataka kazi.
Sasa ni muda wa kwenda kufanya kazi.
Shuka chini babu, hii tupe kazi. Wao sio tunataka kazi hapo. Wewe una kazi gani?
Sasa mbona tunaanza kushikiana mapanga tena ndugu yangu?
Una kazi?
Najaribu kufanya uamsho wa vijana, twende tukafanye kazi.
Wewe mwana unataka mafala. Wanachukulia mi basha, sio?
Basi basi ndugu yangu.
Wewe una kazi, una kazi. Wewe una kazi, una.
Samahani basi, tuongee
Baba nishikie. Wewe una kazi, una.
tuongee
Wewe unanichukulia mi basha yako.
Hapana.
Wewe unanichukulia mi fala, au sio?
Nisikilize kwanza.
Wanisikilize, wakausha, kausha, kaa kimya. Nitakunywa nyusi dakika mbili. Wewe nitakunywa nyusi wewe.
Usifike huko bosi.
Wewe unanuna mimi Zuchu.
Tatizo ni nini lakini?
Sasa hivi. Wewe mwanangu sikiza. Wewe una kazi una.
Samahani basi.
Wewe una kazi una.
Kama nimewakosea naombeni basi tuache hayo. Niondoke zangu tu kistaarabu. Mbona tunaanza kupigana tena?
Wewe sikiza, wewe nitakukanda mwanangu, nitakukanda sasa hivi.
Basi nisamee ndugu yangu. Kama nimekosea nisamee.
Nataka suruali.
Ndugu yangu, mbona umeanza mbali?
Nipe suruali. Wewe nipe suruali mwanangu.
Ndugu yangu, nakupa
Wewe nipe suruali. Wewe nipe suruali. Wewe nipe suruali mwanangu. Wewe chukulia mimi basha.
nakupa hapana, nakupa bosi.
Wewe chukulia mimi Zuchu. Kuba babako.
Nakupa.
Shamba nini? Leta viatu. Oa hii inafaa oa.
Uhakika.
Baridi wewe una viatu mwanangu.
Hiyo kutokea kabisa.
Wewe una viatu. Oa nataka suruali vua mwanangu.
Hizo
Changamka, nataka suruali. Nataka suruali. Unasemaje?
Nakupa bosi, nakupa.
Leta suruali. Fanya chapu. Fanya chapu.
Sasa ndugu yangu,
Fanya chapu. Oa fanya chapu mwanangu.
nisikilize basi.
Oa fanya chapu mwanangu. Oa. Oa unaletea maswala kina nani?
Nisikilize basi.
Oa. Oa wewe. Oa wewe. Oa wewe. Oa wewe.
Shida nini ndugu yangu?
Oa simama. Simama.
Nasimama ndugu yangu, nasimama.
Simama mwanangu. Ah, nataka suruali.
Ndugu yangu, nisikize basi, nisikize basi.
Oa chezesha basi mwanangu, nini shida? Nini shida? Nini shida?
Hebu niangalie basi kijana mzuri.
Kwa mimi suruali yangu mimi naitaka, afu mwanangu unavaa, afu sina hata nguo ya kutokea mwanangu.
angalia tambo humo.
Oa tulia basi.
Jamani, nisikilize basi
Nini shida? Basi sawa, suruali utaki, kibalia na kufungua kama demu wako mwanangu, taratibu tilitala.
ndugu yangu. Basi niheshimu ndugu yangu.
Wewe unakuja unatunani maskani, unakuja unatupigia kelele, unatuna wasikia hii maskani ione kama kinyesi mwanangu.
Sawa,
Wewe unatupa habari za kazi afu unavaa mali zetu tu kirahisi mwanangu. Da! Wa mwanangu, hii sinafaa kwenda harusini. Hii sinafaa kuwa kama rais.
Uhakika. Uhakika.
Vua baba. Ah, mwanangu sema nini? Amini, vua shati.
navua basi,
Vua shati, vua shati mwanangu. Da. Da, mwanangu umenipa kazi nzuri. Hizi ndo kazi sasa waone tunazozitaka.
navua basi,
Vua shati basi, vua shati, vua shati, vua shati. Wasogea mwanangu, unanichelewesha.
navua navua bosi.
Sogea basi, vua shati. Nini shida?
Hii hapa, hii hapa, hii hapana, siwezi kukaza hii hapa.
Nini? Nini unakaza? Baridi mwanangu, shika shati la nani, shika shati la rais.
Raisi.
Lai?
Raisi.
Lai?
Raisi.
Sio masela hata nagwa afiki hapa kwa babako. Ah, unasemaje?
Ndugu yangu, mbona umenidhalilisha hivi barabarani, unanivua nguo kweli eh?
Ha? We mchumba.
Oa mwanangu sasa sikia, sikia, oa sikia, sikia.
Sikiza.
Sikia oa, oa, lembua. Fanya hivi. Baba, wewe fanya.
Bi mkubwa, mimi nimekuteni hapa kwa sababu hii mizozo ambayo inaendelea hapa nyumbani. Nadhani wewe mwenyewe unaona. Mwanao hataki kuambiwa kitu chochote. Mwanao hataki kufanya kazi yoyote hapa nyumbani. Sasa sijui yeye kwenye akili yake anawaza vipi, kwa sababu hata Ukimu pia ni binadamu anachoka. Afu Ukimu isitoshe, Kimu yuko hapa kwa muda. Itafika muda wa kurudi chuo, Kimu ataondoka. Utabaki unahangaika wewe, utakosa mtu wa kukusaidia kwa sababu mtoto wako sio muelewa kabisa. Ili swala ili kama yeye anahisi kama amekuwa, yani kama anahisi amekuwa mwanao, aondoke aende akajitegemee. Ila kama anahisi yeye ni mtoto wa hapa, lazima afuate sheria za hapa.
Mwanangu Maua, unasikia kaka yako anayoongea? Mimi kila siku siwaga naongea hapa, unakuwa mbishi, hutaki kumsikiliza dada yako. Yaani umemuona dada yako tu amekuja, yaani basi ndio umegeuza kila kitu ni dada yako. Nakwambia kila siku sio vizuri. Sasa unasikia kaka yako, wewe umekuwa hapa pa kuweza kuhama ukajitegemea.
Lakini mama, kuna muda kaka anaboa. Yaani mimi kila ninachokifanya yeye anaona ni kibaya.
Unasikia zile kauli za watoto wetu wa siku hizi. Kaka yako unasema anaboa. Yaani anapokuwa anakuelekeza wewe unasema anaboa.
Bi mkubwa, mimi naomba hii hali isijirudie tena. Cha msingi hapa ni kupanga zamu. Kuanzia usafi wa nje, ndani, vyombo, kila kitu wapangiane zamu. Asa ole wake mtu yote mimi nitoke katika mizunguko yangu, katika mishimishi zangu nije hapa nyumbani sikia siji fulani siji nini nini. Oa. Hiyo siku ndo anabeba vilago vyake anaondoka. Mimi nimemaliza.
Maua, umesikia mwanangu? Unatia wakubwa zako, ya kaka yako, ya dada yako. Kila siku nikikwambia wewe unakuwa ni wakupalama mwanangu. Hai. Na wewe ndio utaanzia wewe. Manake wewe ndio usikii.
Bi mkubwa, mimi sina mengi ya kuzungumza kwa leo. Kwangu mimi ni hayo tu. Kila mtu anaweza kaenda kufanya shughuli zake, lakini hilo swala lizingatiwe.
Wewe ni mwanga wa kila asubuhi,
Zingatia. Itakuwa na tupa tupa kila siku.
moyo wangu umekushika.
Mambo
Poa baby. Vipi, uko poa?
safi. Nimechelewa kidogo, tulikuwa tuna kikao nyumbani.
Ah,
Yeah.
usijali. Hata hivyo mimi nilipokuwa na chati na wewe, unaniambia kwamba nishafika, nakuja hapo tuonane, nilikuwa siamini. Lakini sasa hivi ndo nimeamini kweli umefika.
Tatizo nyewe mmeshazoea kila siku kuwa nikija nawaambia nakuja, nimefika. Na mimi nikamwambia Maua akae kimya, hata sikwambie, ili nikufanyie tu surprise.
Lakini ungeniambia nikakuandalia andalia zawadi, vitu vizuri vizuri. Lakini nimekumisi sana mpenzi wangu. Nimekumisi sana.
Mimi pia nilikuwa nimekumisi sana. Ila nafurahi sana kwa kuwa umekuwa mwanaume ambaye ni mvumilivu na pia unajali kitu ambacho unachokipambania. Hicho ndio ninachoshukuru na pia kujivunia kuwa na wewe.
Usijali baby.
Mimi nakupenda. Ndio maana navumilia kila hali. Na nakusubiri kwa sababu nakuamini. Na mimi na wewe tumetoka mbali.
Asante. Na pia nafurahi kwa kunilindia.
Mimi pia nashukuru kwa kunilindia, lakini huko chuo huko.
Hey. Usijali juu ya hilo. Alafu pia saizi natakiwa kwa sasa niende nyumbani. Tutapanga muda mzuri wa kuweza kuonana na kuzungumza vizuri.
Hamna shida mpenzi wangu. Wewe nenda nyumbani, tutawasiliana kwenye simu.
Sawa.
Ndio umefika.
Unaniangalia kwa macho ya upendo, lakini dunia haijui, haielewi. Katika kimya hiki tunakutana kwa siri na roho zetu zina.
Nimepiga mtawakati hivi mwanangu, bonge la pisi mwanangu. Zuchu so Zuchu, Nandi so Nandi, nikalisimamisha kwanza. Nikalipiga swaga, nikaligonga swaga, nikajaa kwenye mfumo mwanangu. Wae, sema limenikazia tu kunipa namba na kukwambia.
Tena.
Nini mwanangu?
Au sio? Sasa hivi umeshaanza kudata kwenye mapenzi muone mwenzangu. Mbona sikuelewi?
Wawe mapenzi yana umri wake. Na vitu vingine lazima udate tu, unajua. Kitu kizuri kama kimeshushwa mwanangu. Bonge la pisi.
Acha kabisa.
Kwa mtoto kumuita akachomoa.
Akachomoa mwanangu, anapata selewi nifanye nini?
Sasa iko hivi. Mimi na kitu hapa.
Toa wazo mwanangu.
Yule mtoto sikio unapomweka unamweka huko anaruka.
Ndio.
Hapa inabidi tumchezee chezo.
Au sio?
Yaani wewe Sharukani awe Kajol.
Au sio? Imeisha hiyo, sio kesi.
Sawa bwana.
Wewe unanifurahisha sana kipenzi changu. Kaniletee maji ya kunywa mke wangu.
Umeanza na wewe.
Lakini si umenishibisha wewe mwenyewe mke wangu.
Sawa, hata kama nimekushibisha, mimi nimechoka.
Mimi nakujua mpaka ubembelezwe. Haya, kaniletee maji ya kunywa kipenzi changu.
Nimechoka.
Lakini mke wangu, si ni hapo tu unachukua maji haraka.
Kwani si utakunywa hata baadaye?
Mimi nataka sasa hivi.
Sorry.
Ina maana hiyo simu yako ni muhimu sana kiasi kwamba unashindwa kuniletea maji mimi, ila unapata nguvu za kusimama na kwenda kupokelea simu barabarani, si ndio? Haya, ulikuwa unaongea na nani?
Rafiki yangu.
Oh, rafiki yako sio? Ina maana huyo rafiki yako ni muhimu sana hapa, ana thamani kubwa kiasi kwamba unashindwa hata kuniletea maji mimi ya kunywa, unaenda kupokea simu barabarani. Mna mambo ya siri, si ndio?
Hapana.
Umenikera sana, umeniuzi sana mke wangu.
Nisikilize mume wangu. Imetokea tu kwa leo, lakini nakuahidi haitajirudia tena. Najua una jazba. Mbona wengi wanakoseana wanasamehewa?
Kuna wakati unanikera mke wangu. Wewe unajua jinsi gani mimi nakupenda.
Na unaelewa jinsi gani nakuelewa. Mimi nimekusamehe mke wangu.
Kwani umenisamehe?
Ya, nimekusamehe kipenzi changu. Lakini ujitahidi usiwe unafanya makosa madogo madogo kwa wengi, sawa?
Sawa, nimekuelewa. Lakini mume wangu, mimi kuna kitu nataka nikuombe.
Eh. Unataka kuniambia kitu gani?
Niahidi kama utakubali.
Sasa wewe si ni mke wangu lakini.
Aliyepiga simu ni rafiki yangu Zuu. Kanialika kwao kesho kuna sherehe. Kwa nilikuwa nakuomba kesho niende kwenye sherehe.
Ah. Kumbe ni simu ya kuombwa wewe uende kwenye sherehe.
Ndio.
Okay. Sawa, tutaenda.
Kweli?
Ya, halina shida.
Ndio maana nakupendaga.
Doma.
Karibu. Karibu.
Asante.
Hey, Ana. Karibu.
Asante.
Vipi, kuna usalama? Mbona sio kawaida yako kuja hapa kwangu bila taarifa?
Usalama upo. Sema tu nimekaa kaa nyumbani. Naona nimeboeka, sina issue, nikasema ngoja nije nikutembelee. Au nimefanya vibaya kuja kwako?
Hamna. Ni vizuri kutembeleana. Lakini ambacho ningekuomba kikubwa, jitahidi ukiwa unakuja kwangu unanipa taarifa. Maana muda mwingine unaweza kuja ukakuta nimetoka. Kama saizi hapa, nilikuwa najiandaa nitoke.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Vipi? Yaani ungependa kutumia kinywaji gani labda?
Amna, mimi niko vizuri.
Haya. Haya bana, kama uko vizuri hamna shida ndugu yangu.
Mstari wa Eid, macho yetu yalipokutana kwa mara ya kwanza. Moyo wangu ulidunda kwa sauti mpya, maneno yalikuwa chache, lakini hisia zilikuwa kali. Ndoto mpya zikazaliwa ndani yangu. Kila tabasamu lako lilikuwa mwanga, kila mguso wako ulikuwa wimbo katika dunia yangu ya kimya.
Doma.
Kuja kama
Doma. Naonekana uko mbali.
Hamna. Vipi? Navi? Muda wenyewe ushaenda hapa, nitakiwa nitoke vipi? Sisi tunaweza kuongozana hiki.
Wewe naye. Mbona mapema hivyo na wewe?
Hamna, subiri dakika mbili.
Mjomba.
Mjomba.
Oh. Vipi?
Safi.
Shwari.
Shwari.
Ah, umependeza. Kwema lakini.
Kwema kabisa.
Ah, karibu.
Asante. Sema hapa nilikuwa niko naelekea nyumbani. Nyumbani.
Yeah.
Nimefika jana.
Okay.
Nimefika jana, sasa mjomba wako nyumbani hayupo. Nishampigia simu sana. Simu yake haipatikani. Ndio maana nilikuwa niko naelekea nyumbani.
Ai, mjomba, unajua nini kitu kwa nikwambie kitu kimoja. Unajua wanawake kuna wakati wanajisahau. Binadamu tumeumbiwa makosa. Ila kingine simu yake ilikuwa mbovu na bado ni mbovu. Hivi hapa nilikuwa nataka nijiandae nitoke niende kwa fundi nikaichukua. Hivyo mjomba.
Sawa. Ulikuwa unaelekea wapi?
Hapa nilikuwa naelekea hapo kwa fundi. Lakini nataka nitoke kwa fundi nielekee maskani. Ila kwa kuwa umekuja na chombo mjomba, naelekea maskani afu nitaenda kwa fundi.
Staili mpya hii.
Ah. Ah, ndio hivyo mjomba. Tunaunga unga.
Mjomba.
Mjomba.
Bana jombo twenzetu.
Mjomba.
Mjomba, mjomba.
Mjomba wewe.
Hivi kijana, kwa nini hutaki kunielewa wewe? Ni mara ngapi nishakwambia sikutaki? Naomba unielewe, mimi sikupendi wewe kaka. Mimi siwezi kuwa na kijana muuni kama wewe. Si unanielewa? Kuanzia leo naomba usinizoee tena. Umeshanifuatilia inatosha, sikupendi. Na kama ningekuwa nakutaka, ningekuwa nishakwambia muda mrefu, mimi sikupendi. Siwezi kuwa na kijana muuni kama wewe. Kijana mvuta bangi au na kwanza mioshi ya sigara. Sikutaki. Naomba usinifuatilie tena kuanzia leo. Leo iwe mwisho. Ukiniona sehemu yoyote, usije ukaniita wala usinizoee. Na endapo ukiendelea kunifuatilia wewe, utajuta.
Au sio? Hii ngoma habana waishobola. Ni ngoma watoto wadogo hawaiwezi, afu wanaleta meusho sema baridi. Sio kesi. We mtoto wa bandidu, we binti ya bandidu, we demu wa bandidu. Hiyo imeeleweka, mtaa mzima utajua.
Shwari. Ndizi unauza?
200.
Nipatie moja. Pale.
Hapana, usinipatie pesa.
Unasemaje?
Usinipatie pesa.
We mshamba nini? Wewe unauza biashara kwa ajili ya kugawa?
Nauza lakini sio kwa wewe.
Wewe sikiza, hizo pigo mimi si mind wala sipendi. Shika, naomba change.
Lakini si nimekwambia mimi au?
Afu kidemjao unisikilize. Sijaja kuchekesha hapa. Nachohitaji ni change nitembee. Sio, unanielewa? Hizo pigo nishakukatazaga unajua. Nipe change yangu niseme.
Tangia jana nakuuliza umepatwa na nini? Hutaki kuniambia. Shida nini? Tambua kwamba mimi ni mke wako. Mambo yako unapaswa nishirikishe ili mimi nijue. Unapokaa kimya unanipa mimi maumivu, nashindwa kutambua uko na tatizo gani. Naomba uniambie mume wangu.
Kawaida tu mke wangu, hakuna kitu. Na mbona swala hili tushalizungumza toka jana, nikakwambia hakuna kitu, hivyo tu.
Kawaida kawaida vipi mume wangu? Jana umelala usiku na usiku unaota ndoto za ajabu. Umerudi nyumbani huna viatu, huna shati. Ipo siku utapata tatizo kubwa, alafu utakuja kusema tu kawaida. Naomba uniambie ni shida ni nini?
Anyway, ni kwamba jana nilivyokupigia simu nilikuwa naenda kwenye mizunguko yangu kama unavyonijua mumeo, nikakuta vijana wamekaa kijiweni asubuhi wanavuta bangi. Nikaona hii sio sawa, ngoja nikawashauri kama kawaida yangu ninavyofanya. Nikaenda kuwashauri, wakaitikia vizuri. Nikaona hawa ndio vijana wanatoka kwenye kuwa vijana wa ovyo na kuwa vijana wachapakazi. Kumbe lengo lao halikuwa hilo. Kuna mmoja ana kofia hivi, yani mwenda wazimu si mwenda wazimu, aliniitikia akanishawishi. Kumbe lengo lake ni kuninyang'anya viatu na shati. Ndivyo nilivyokuja vile kifua wazi. Sasa wakashika mapanga, nikaona hii sio sawa na niko peke yangu, nikaona nikimbie mke wangu, nikarudi nyumbani. Wale vijana ni wahovyo na nataka niwapeleke defender pale kijiweni kwao, niwakamate wote kwa tabia walioifanya jana. Kipindi nawaambia mimi wakuze uchumi wa taifa hili, waache kukaa vijiweni, wenyewe ni wakunishikia mapanga wale vijana. Na bahati yao walikuwa wengi. Angekuwa kijana mmoja, tungekaa pale tukazisummarize. Lakini sasa walikuwa vijana wengi na mapanga, ngaona siwezi kuvumilia hapa, watakuja kuniua. Nikawa nimekimbia. Mpaka saa hizi niko namfikiria yule kijana, nikamchukulia defender, nikamchukua Kalale Central. Maana kijana wa ovyo yule hawezi kunivua mimi nguo, mtu mzima ananidhalilisha.
Asa wewe umevuliwa viatu, shati. Ulishindwa kupeleka defender jana, leo ndio uje upeleke defender. Acha hizo story bwana.
Niambie nipajue, angalau nikuone, roho yangu itulie. Uko wapi nikupate? Niambie nipajue, angalau nikuone, roho yangu itulie. Ningejua mapenzi.
Poa wewe. Vipi?
Safi za huko.
Nzuri, naona unakosha kosha vyombo.
Kaka. Kwa sababu nimeona vyombo vimekaa tu vyenyewe humo ndani, Maua mwenyewe katoka.
Ndio nafanya hivyo ndo vizuri sasa. Bi mkubwa sometime anakuwa amechoka, mnakuwa mnamsaidia kama hivyo.
Alafu kaka unapenda sana kuwa unamdekeza Maua.
Namdekeza. Unaona hapa ninavyomsomea kesi hapa nyumbani namuelekeza mazingira kibao. Sema ndio hivyo tu, mtoto yule pale anaita dharau.
Wala hata kaka sio kumkazia. Ubandidu wako unaweka huko, lakini ukifika nyumbani hata hukazi.
Ah. Hujawahi kuona anavyomkazia hapa Maua au sio? Sema bi mkubwa ndio ile anamdekeza, so mimi na kauli sawa, lakini bi mkubwa ndo final say. Yeye ndo kauli ya mwisho hapa mtaani. Si unanielewa? One time moja nakuwa napoa kutokana na mazingira ya bi mkubwa. Sema sio kesi. Wewe kosha kosha vyombo afu tutajua, si unajua?
Haina no.
Hivyo.
Kaka viatu nimevielewa.
Au sio? Bi mkubwa. Mama yake Bandidu.
Kaka.
Anza. Bi mkubwa, mama yake Bandidu. Mama hayupo. Toka alivyoenda sokoni bado hajarudi na muda mrefu kweli.
Kwa mimi niko ndani.
Sawa.
Poa.
Wewe mkubwa.
Nipangilie misondo mwanangu.
Mwanangu, kwanza kwa chini watu walikuwa nyuma tu kibao, sio unajua?
Na
Kitu cha leo kipo kwa kikali. Yaani leo mkubwa kata kitu chuma kabisa yani.
Amini, yule mtoto yuko wapi? Maskani simuone.
Yule kujanja. Yule kujanja jao mwanangu. Sikazi nguo majizi kati hapa maskani. Tukamua tumtimue tusije kuachia asije kuleta kichomi hapa maskani, sio unajua?
Amini mwanangu, mimi maskani yangu sitaki mambo ya Kifaransa mwanangu.
Hivyo. Hivyo.
Unajua use siutaki, yaani usela ambao wa kimama siutaki.
Kabisa.
Amini. Bila kuchoka.
Hivyo. Wewe kwa bwana unajua.
Amini mwanangu, bila kuchoka.
Habari zenu?
Salama bi mkubwa. Sema nini?
Tuongeze na wewe kidogo mkubwa.
Amini. Bila kuchoka mwanangu.
Wewe ni mkubwa kidogo.
Chafu kwa. Nakuaje? Nakuaje bi mkubwa? Bila kuchoka. Basi sio kesi. Sema nini? Hatutaki kelele, hatutaki ushambenga, hatutaki nenge nenge. Tumeelewa hivyo vitu bi mkubwa.
Mnaelewa vitu gani?
Hivyo ulivyovishika.
Ili
Wewe uelewi nini hapo? Wewe uelewi nini?
ni mali yenu mpaka mvitake. Kumbe mwenyewe mnakaaga vichochoroni hivi kutaka kuvizia wakina mama tunavyopita.
Oa wewe, msikiliza basi, hebu acha ushangingi. Toa hivyo vitu mwanangu, oa.
Wasema nini mkubwa?
Ndio maana mmeniita kwa uzuri, eti mama hebu simama. Na kumbe mnataka kuniibia. Hebu nipisheni mimi niondoke.
Wewe subiri kwanza bila wewe utakuchukua.
Unakuwaje unachukua kitenge changu wakati
Wewe
Oa wewe, oa wewe.
ndio na hela ya kwenda kuemea?
Bi mkubwa tulia, tulia, tulia.
Hebu nipe huko.
Oa, oa, oa.
Jamani wezi hao wezi.
Wewe, wewe, kausha. Au? Kausha wa. Oa wewe bi mkubwa wewe, oa wewe. Unaona hii namba hii? Unaona hii sura hii? Aichekelei maovu, si unanielewa? Oa bi mkubwa atakumwaga utumbo sasa hivi. Kausha. Nisisikie kelele. Umenielewa? Mzee tu mwana. Cheza. Oa wewe.
Jamani wezi hao, wezi hao. Jamani.
Mama, umepatwa na nini? Na kapu liko wapi?
Yaani mwanangu leo sijui hata niongee nini. Nimeshakutana na hiyo mavijana wa ovyo. Wameshavaa mikofia yao hiyo, wameivutia hata usoni, hata sijawajua ni wakina nani. Wameshachukua nani kapu, simu na kile kitenge changu nilichokuwa nimefungia ile hela kaka yako amenipa nikaemelee, wamekinyakua wameondoka. Sio unaona nimerudi na upande mmoja. Yaani leo jamani mimi kwa kweli hawa vijana wa mitaani, hawa vijana. Yaani kwa kweli ni shida.
Mama. Sasa wewe kwa nini ulipita kwenye vichochoro lakini? Mama, kwa nini umekushikia wapi?
Si nimekutana nao kwenye vile kichochoro hicho unachotaka kutokezea barabarani ili ndo nishike barabara niende sokoni. Ndio wamenikabia hapo, wameniwekea mpaka upanga shingoni.
Hivi hao walokukaba hawatujui, hawajui familia ikoje? Subiri. Kaka! Kaka Bandidu! Bwana njoo uone mama yako huko ameshakabwa. Watu wanajikabakaba hawajui kama hii familia hawakujui. Kaka wewe njoo.
Unasema?
Mama yako.
Wabi mkubwa, hicho unachosema wewe kina ukweli?
Tena ukweli mwanangu, si unaona nimekuja mikono mitupu. Wamechukua kila kitu.
Kila kitu. Wameanzia kunyakua, mmoja alinyakua kitenge kilichokuwa nimefungaka kaele ulikokuwa umenipatia kwa kwenda kuemea baba. Mwingine bado ninang'ang'ana na yule aliyenyakua kitenge, mwingine ameshanyakua kikapu na nilikuwa nimeweka simu yangu humo kwenye kikapu. Kwa hiyo vyote vimeondoka. Nataka kusema mwizi tayari upanga shingoni. Si walikuwa wameniua?
Na hayo mazingira ambayo walikukaba ni mazingira yapi?
Si mazingira ule uchochoro hapo, uchochoro wa kusema mtu uwahi kutokezea barabarani ili nivuke kwenda sokoni. Pale pale ndio wamenibananisha.
Unaona wewe unawafahamu?
Utawajua wameshavuta mabangi, wameshavaa makofia limechana chana kama sketi za utamaduni wa kiasili. Mwingine ameshavaa kepu limeshavutwa hadi usoni, na wajua wapi tena? Wameshanichanganya na upanga huko usoni.
Wabi mkubwa, hakuna kitu nisichokipenda kama dharau. Narudia tena, hakuna kitu nisichokipenda mimi kama dharau. Alafu watu wadogo wanaleta dharau. Ina maana wewe bi mkubwa hawakujui. Hawakujui. Hawajui kama bi mkubwa wa kibandidu. Wanafikia tu kukukaba au sio, wanachukulia poa, wanaleta dharau. Oa, huu ni unyonge. Mtume mwenyewe amekataza unyonge, tusio wanyonge. Oa, mimi ndo bandidu. Wawe, nisikilizieni afu yosho nenda kufanya huko mtakuja.
Kaka! Kaka umesahau panga!
Wewe ni mwanga wa kila asubuhi, moyo wangu umekushika, siwezi kuachi.
Karibu sana Domo Voice.
Asante. Asante sana Ana, nishakaribia. Niambie.
Wewe una mambo mengi wewe. Hata sikuamini.
Hapana, ni kawaida sana vijana kuwa na mambo mengi. Si unajua mjini hapa mishemishe za hapa na pale. Lakini nilipoona simu yako ndio maana nimekuja ili nijue umenitia nini.
Umefanya vizuri kuja, mama mwenyewe nilikuwa nataka niende pale juu nikasuke pale, lakini sio kesi. Sasa Domo Voice, hivi wewe kijana mbona unadharau sana wewe?
Unamaanisha nini?
Kwa hiyo unajifanya umesahau ulichonifanyia kule kwako? Yaani mimi nimekuja kukuona na ndo unatoka. Baada tuongee uko bize. Maana yake nini? Mbona unajaribu kukea wageni na wewe? Au maana mimi najipendekeza kuja kwako.
Hamna Ana. Unajua sometime unaweza kumlaumu mtu lakini mtu anakuwa hayupo vizuri. Ndio maana mimi pale nilikwambia kwamba ukiwa unakuja kwangu jitahidi uwe unanipa taarifa. Nakuwa nimejiandaa kwamba mtu fulani anakuja kwangu. Kwa nakuwa nipo nyumbani kwa ajili yako.
Domo Voice, wewe unajiongeza bwana na wewe mtoto wa kiume. Usio unafanya vitu kama hivyo. Mtu akija kwako unajitahidi kumkea hata vizuri. Mara ubize mwingi. Ishi sasa ndo nini? Mimi hata sipendagi vya hivyo. Kama tuseme kwamba Domo Voice Wewe hujawahi kuwa na mpenzi?
Unajua kijana kama mimi siwezi kukosa mpenzi. Wifi yako yupo na suni tu nitamleta ili umfahamu naye akufahamu. Usijali. Sawa rafiki yangu.
Sawa.
Afu pia naona kama muda wangu mimi hapa ushaniacha, si unajua? Nitakiwa niingie mtaani nikapiganishe nini ili mkono uweze kwenda kinywani. Kwa hiyo mimi tutawasiliana kwenye simu.
Sawa.
Sawa na.
Mapenzi yaliyofifia, yaliyojaa
Poa. Ubaki salama.
Aya, bye.
mihemko na utamu. Muda ukiwa mbele yetu, yote yaliyo mema. Zamu yetu imefika, ndoano ni kubwa sana. Amini walichokupeni, nia nzuri kamwe haiangamii. Kwa hiyo usilie, usilie, ungependa.
Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante. Shikamoo bi mkubwa.
Marahaba.
Kwema.
Kwema.
Bandidu nimemkuta.
Bandidu hujamkuta. Bandidu jana kuna mambo yalinitokea hapa, alipaniki sana mwanangu, sio kawaida yake. Kutoka na kulala huko. Yaani alitoka hiyo jana amepaniki, hakurudi tena. Tena nilifikiri nimekuona, nikuulize kama utakuwa umemuonaona huko mtaani huko.
Mimi mwenyewe toka juzi sijaonana naye. Na jana sikuenda kijiweni. Nilishapiga simu sana, simu yake haipatikani. Sasa nikajua moja kwa moja huko hapa nyumbani.
Simu yake haipatikani?
Ndio.
Yaani mimi kuna wajingajinga fulani hivi waliniibia simu yangu, tulikutana nao na ndio chanzo yeye akatoka hapa amepaniki. Sasa kama hapatikani tena sijui nakuaje hivi. Basi nitaomba tu sasa, kwa imekuwa ni hivyo. Wewe kwa sababu mnakuwa mnajuana vijiweni vijiweni, zunguka zunguka kote huko ili umwambie aje haraka sana nyumbani hapa. Maana kuna issue nyingine imejitokeza, wenye eneo lao wanataka tuwapishe tuhame.
Kwani hapo mnahamia wapi?
Yaani sijajua kwa kweli. Yaani kikubwa tu hapo mtafute Bandidu. Bandidu akishafika tutajua. Tutajua tunahamia wapi. Lakini nafikiria haitakuwa mbali na maeneo haya. Tutapata tu nyumba nyingine.
Sasa bi mkubwa, wa shamba gani walikuzingua?
Baba, ilikuwa ni historia ndefu. Kwenye manjia ya uchochoro hapo nilikuta tu na vijana wahuni wahuni wakanifanyia ujinga, wakaniibia simu.
Kwa bi mkubwa, yani wewe umeibiwa simu yani.
Ndio.
Yaani washamba kama hao wanakuibia simu. Hao hawaelewi kama Bandidu ni namba kama namba. Hawajui bana, yani bi mkubwa sia. Sisi hatupendage unyonge bi mkubwa, si unajua? Wao ni washamba. Alafu tunawaweza yani. Si unajua? Bandidu najua kula ameenda kufanya kitu. Na mimi namfuata, najua mazingira yetu, si unajua? Sema nini? Fresh. Mimi nitakuletea taarifa wale washamba, nitakwambia kilichowakuta.
Wewe uende tu kamlete Bandidu. Koti lako umesahau hapa baba.
Baba, mbona kama hivyo? Maana toka jana ukifiwa, yani umekuja hapo unaanza kujizaliza wewe, shida nini babu?
Unajua kuna vitu vingine kama vinafurahisha hivi, yani kama ile vinachekesha, au sio mdogo? Poa. Unajua kwa nini napenda nasema kiasi kwamba kuna kitu sichokipenda kama dharau. Siku ukikua utajua kwa nini kuna kitu sichokipenda mimi kama dharau. Lawama kuliko fezea mdogo wangu.
Bi mkubwa wangu mimi anakaba, bi mkubwa wangu mimi wanamkaba, yani anakabwa bi mkubwa wake Bandidu. Oa, tokea mimi nimezaliwa mpaka nimefikia umri huu, bi mkubwa wangu haja kukabwa hata siku hii, hata siku moja. Oh, watoto wanaleta dharau. Alafu watoto wanachukulia poa, wanachukuliaje? Oa, mimi ndo Bandidu. Alafu mimi 46 wa 27. Oa, mimi kikosi 1915 32. Oa we, hii namba sio. Hii namba sio, so 0 so 9 so 15. Hii namba tofauti kabisa mdogo wangu. Hii namba weka mbali na watoto, inavunja vunja miguu. Oa, tokea jana mimi sijalala. Na watafuta wanafiki wakina Dija Kopa wanaochamba alafu wanakimbia. Oa, mimi sichambi na kukimbia wewe. Oa, hatuchekeshi hata kidogo mdogo wangu. Sema nini? Tutawajua watu wa shamba. Tutakutana. Milima ikutani, binadamu anakutana, tutakutana.
Da. Mwenyewe mwanangu, kwa hilo mimi nitakusapoti. Au unasemaje? Yaani mwenyewe sijapendezwa kabisa kwa hichi kitu. Yaani na mimi nikubali kabisa bi mkubwa anakabwa. Ah babu, siwezi nikakubali. Yaani kama kuungana babu, tunaungana. Siwezi nikakubaliana na hili.
Au sio?
Kama ni kuungana bora tuungane wote.
Oe, mimi sitaki kuwaponza wadogo zangu. Ila kama unaamua kumsupport Bandidu, msapoti. Kama unaamua kusupport wachumba, wasapoti.
Sema godi babu.
Oa, tili tala mdogo wangu.
Je, kwanza mwanangu.
Wewe ni mwanga wa kila asubuhi, moyo wangu umekushika, siwezi kuacha.
Oa. Oa we Bandidu sikia. Oa mwanangu, mguu umetoka skani mpaka hapa mwanangu, nakutafuta wewe, nimezunguka huko, nimeenda vijiweni huko mwanangu, toka majuzi hatujaonana mwanangu, si unajua.
Au sio, au sio wewe. Sasa mbona wewe ueleweki mwanangu? Mara sijui umetoka mguu umebaki, sijui mguu umetoka, sijui umebaki. Yaani usikuelewe. Hebu nenda kwenye main point kwanza ili ueleweke. Maana sikuelewi.
Oh, yani mguu umetoka skani mwanangu, nakuja kutafuta wewe mwanangu, alafu bibi mkubwa kula ananielekeza maelekezo, alafu sielewi mwanangu, nimetoka kule kichwa kile. Sielewi mwanangu kichwani, bi mkubwa ananielekeza mazingira kwa amechukuliwa mali mwanangu, kinyonge kama hivyo, alafu si ni namba kama namba mwanangu. Mimi ni namba kama namba mwanangu, alafu mimi mwenyewe kitengo mwanangu, si unajua? Nimefika pale yule mzee mwenye nyumba mwanangu, nakuta anataka kumzingua bi mkubwa, anataka kumpiga. Alafu mimi nikaingilia kati, sikutaka kuonyesha unyonge. Si unajua? Nikamuonyesha kama mwenyewe ni namba kama namba mwanangu, nikamchukua nikampiga mitama mwanangu, nikampiga mikofi pale, nikamtuliza, nikamweka pembeni. Alafu bi mkubwa nikamwambia bi mkubwa nyamaza, natoa machozi kinya. Oh mwanangu, sijapenda mwanangu, si unajua? Sema Bandidu ni hivi mwanangu, bi mkubwa kanielekeza mwanangu kule, alafu mazingira ya nyumba kule nazinguliwa. Si unajua? Akasema kuna tatizo mwanangu kuhusiana na mazingira ya nyumba, inabidi sijui ni aje muhame.
Unasema?
Hivyo yani umesikia, yani hivyo umesikia mwanangu. Anasema nitafutie Bandidu. Nitafutie Bandidu aje hapa. Oh, mgume kutafuta, nimepita huku, nimeenda vijiweni huku na huku mwanangu, nimekukuta hapa mwanangu Bandidu, hatuna muda wa kupoteza, tukamwangalia bi mkubwa Bandidu.
Wao unachokiongea kina uhakika mzee.
Amini mwanangu.
Wewe ni mwanga wa kila
Nilisema tutashirikiana ila kwa hili. Kama ni kijiweni nitakuja kukaa, kuvuta bangi tutavuta. Ila kwa hili kuswala la kwenda huko na nikajisweki wanipige, tutasameana kabisa. Bora nikalale.
Wewe ni mwanga wa kila asubuhi, moyo wangu umekushika, siwezi kuachi. Mapenzi yako ni zawadi ya thamani, na kuahidi na kuchagua.
Baby,
Yes.
umewaka leo unajua.
Au wewe uone?
Unanidanganya, unaniongopea.
Yaani mpaka unanishawishi vitu fulani.
Asante.
Nimekumisi kimu wangu.
Mimi nimekumisi pia. Nimekumisi zaidi.
Sasa baby, unajua nimekaa nyumbani, yani naangalia TV lakini yani sielewi hata movie zenyewe sizielewi.
Yes.
Kwa sababu akili yangu yote yani inakuwaza wewe hapa.
Kweli.
Kweli. Yaani nilikuwa nimekuja kama utakuwa hata na muda twende basi ukanipe hata company kidogo nini.
Nyumbani. Saizi. Kikwe babe. Saizi nina kazi kidogo. Inatakiwa nimpikie kwanza mama, labda nitakapompikia ndo nitakuja.
Sasa sema nini? Wa Bandidu. Namba kama namba mwanangu, mimi kama mdogo wako. Sema wewe nenda ukaangalia mazingira ya bi mkubwa.
Basi unaanza kurusha, wewe unaniambia oh, mtaani kwetu sijui hivi na hivi mkubwa wako kameenda kakarudi sijui hivi na hivi. Tunafika hapa dakika za mwisho unaanza kuniambia unaingia mtaani kwako. Mtaani kwako hiyo vipi?
Hamna, sikia. Muda ule nimetoka ghetto naelekea kwa bi mkubwa kule. Nimeacha nimetenga maharage mwanangu na naenda kuangalia kama yameiva.
Ah, kwa hiyo uko unanirusha au sio? Kwa wewe yuda wewe. Unajua unazingua kichizi mdogo wangu. Kuba babako.
Ah, wewe kaangalie kwanza bi mkubwa bwana, angalie mtasevuje ile shida pale mwanangu, ili mimi nikimaliza tatizo huku takuja kuangalia.
Sema unazingua mdogo wangu. Ila ngoja mimi nifike maskani.
Poa mwanangu. Kwa heshima mwanangu.
Wewe shamba vipi?
Eti anaita mshamba. Mshamba mwenyewe mwanangu, Zuchu tu wewe. Oh mwanangu, sitaki kuchukulia kinyonge mwanangu. Oh, kama ni namba mimi mwenyewe namba mwanangu. Oh, sio kinyonge kama unavyojua au kama unavyoona. Oh, sikia nyewe wawili, si wewe na wewe, oh wewe nyewe washamba tu yani. Oh, sikia. Sema nini? Fresh tu yani. Yani ile yani sitaki kunyonge, sema nini ndio hivyo fresh. Eh?
Udo nyuma kwanza hapo.
Oh. Vipi nyie?
Wewe kuja kuleta salamu mdogo wangu, watu kwa huko lesilesi kibao afu afu kugogoa na watu. Afu unajikuta unabwata sana yani wewe nani kwanza mdogo wangu? Wewe salamu mdogo wetu. Wewe si masia tuchekeshi mdogo wangu hata siku moja. Si kama tukifanya fanya kweli tuongeagi sana. Wewe kuleta salamu babu.
Sema nini?
Wewe mshamba tu. Wewe mshamba. Sio unajua, sio waone tuongeagi sana fanya vitendo yani. Sasa sikia mdogo wangu kuelekeze. Nilipenda likoti.
Ah, oh, mwanangu vipi mbona unapendaje koti langu?
Wachafu mdogo wangu nilipenda likoti vipi? Tulia wewe.
Mbona kama hivyo mwanangu vipi? Mbona unataka unichukulie kinyonge mwanangu kama hivyo? Kwa mimi mwenyewe namba mwanangu kama nyinyi.
Mdogo wangu hapo jagu, hapo umeguswa hujapigwa. Hapo umeguswa hujapigwa.
Sisi wakina Zuchu, wakina Mobeto au sio?
Sasa sikia, wasikia sasa kwa pangi. Nilipenda ile shati nalitaka.
Vua shati hilo.
Fresh tu yani. Mimi mwenyewe namba mwanangu, mimi mwenyewe namba.
Ah, kaa chini. Kaa chini. Kubwa babako. Sisi wakina Zuchu au sio? Tulia hapo. Sisi wakina Zuchu au sio? Sisi wachumba.
Wasikia sasa wangu nikupe kodi. Yaani siku nyingine ukiziona zisura hizi jaribu kupita mita 100 utakuja kufa. Sawa? Utakuja kufanya nini? Utakuja kufa.
Potea. Si una mdogo wako yule sijui Maua sijui nani hayupo.
Baby yule mvivu akianza kulala hapa tu nimemwacha amelala. Akianza kulala mama atachelewa kula. Ni bora tu nimpikie, kisha mpikia nakuja.
Twende basi hata unisindikize basi mpenzi.
Hapana. Baby unajua kaka muda wote anaweza akarudi. Hivi unamjua kakaangu wewe? Sio mkali ila ni mkali. Ila akikuta sipo au akanikuta tu nimetoka bila kumwambia, mkali huyo.
Baby.
Yes.
Alafu unajua mimi simfahamu kaka yako kabisa.
Unamjua kaka? Yupo, ipo siku utamuona. Wewe subiri muda ufike utamuona.
Basi baby twende, hautofika mbali.
Kweli.
Kweli yani hautofika.
Sitafika kwako. Kaka. Kaka.
Diamond Zuchu au sio? Kwa hiyo Bichi Boy unachukulia baridi mtaani kwangu unaleta dharau. Kwamba unatuweza sana, ni unatoka mtaani kwenu kwa kishua huko unakuja mtaani kwangu Bichi Boy au sio? Unaleta dharau, unachukulia poa. Ah, kwa hiyo ndio mlamu wangu eti. Wewe ndio mlamu wangu. Ah, wewe kimpita hapo. Bichi Boy. Hii muziki ulioingia sio mdogo wangu. Yaani mtaa ulioingia umeruka mkojo, umekanyaga nini? Umekanyaga nini? Sogea mwenyewe. Unavua viatu. Oh, wewe Bichi Boy wewe. So, unatazama unachukulia baridi au sio? Ya unachukulia hizi yani au sio? Eh? Eh, unachukulia hizi. Oa. Mimi ndo naitwa Bandidu. Nani? Bandidu. Hii sura inachekesha. Inachekesha. Iangalie inatatuza kichumba hii. Atakukinda kanda ponda mdogo wangu. Yaani hii ngoma watoto hawaiwezi, watoto wadogo. Hii ngoma hawana maisha bora, ni hawaiwezi hata kidogo mdogo wangu. Unachukulia baridi au sio? Unachukulia baridi. Unachukulia baridi. Oa. Unachukulia baridi au sio? Dharau. Dharau nyuma ya nyumba dharau. Oa, mimi nakukinda kanda ponda. Nakukinda kanda ponda mdogo wangu. Lete kepu. Oa wewe, leta dharau na unaweka kepu kichumba hivi. Kwa okota kofia, unaleta dharau. Nitakupiga bonge la vichwa. Leta chini. Kuja mtaani kwetu mnakuja mnaleta dharau. Mara kama si namna gani vipi au si? Lete cheni hiyo. Jamba jamba. Lete koti nimeipenda. Oh, lete koti, lete koti nimelipenda mdogo wetu vipi? Tunavaa vitu vizuri vizuri. Afu mnakuja mtaani kwetu sisi huko sio Swahilini. Mnavaa makoti mazuri ya bei, micheni ya kina Diamond. Au sio? Walete viatu. Anapotea mazingira haya boya. Mnakuja hapa mnaleta dharau mtaani kwetu. Watoto wa kishua mnakuja mnavimba vimba na wadogo zetu. Twende tuone, tutajua tuko mbele, tutajua.
Wewe ni mwanga wa kila asubuhi, moyo wangu umekushika, siwezi kuachi. Mapenzi yako ni zawadi ya thamani, na kuahidi na kuchagua milele. Nitakupenda milele bila shaka, kwa nyota zote na anga mpaka.
Daraja la upendo lenye furaha.